Nchi Young Africans wameanza kampeni zao vyema kabisa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika mchezo wa kwanza wa msimu 2024 2025 kwa kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar, ushindi wa mabao 2-0. Magoli ya kwake tunamzungumzia dakika 45 za kipindi cha kwanza alifunga mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, lakini dakika 45 za kipindi cha pili, dakika za jioni kabisa, almost dakika ya 88, Clement Mzize Clementino akafunga bao la pili kwa upande wa Young Africans na kuwapa nafasi nzuri kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wao wanafanya vyema, wanaanza vyema kunako mchezo huo. Nikukumbushe tu mchezo wa mwisho ambao kunako msimu uliopita Yanga alipokutana na Kagera Sugar waliweza kuondoka na pointi moja, alama moja tunazungumzia, kwa sababu hawakufungana, mchezo ulitamatika hivyo hivyo. Leo wamefanikiwa kuondoka na ushindi mnono, tunaweza kusema kidogo, kwa sababu ni mabao zaidi ya moja, mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Moja kati ya kitu ambacho kocha Miguel Gamondi aliweza kukizungumza na kimeweza kutokea, na alizungumza kwamba huenda mashabiki wa Young Africans wengi wanahitaji ushindi wa mabao mengi zaidi, lakini kwa upande wao wanaenda kuhitaji alama tatu muhimu, kwa sababu kuna kitu ambacho waliweza kujifunza kutokana na matokeo ambayo waliyapata. Matokeo ya mwisho walikutana na Kagera Sugar kunako msimu uliopita, msimu 2023 2024. Hivyo leo wameanza vyema kabisa kwa kumtandika Kagera Sugar, licha ya kwamba dakika 45 za kipindi cha pili kuna ushindani mkubwa ambao Kagera Sugar walionyesha katika kiwango kikubwa, lakini baadaye mambo yakamalizika hivyo. Umezitazama dakika 90 za mchezo, tuambie man of the match kwa upande wako ni nani? Lakini watu wengi wamefurahishwa na kiwango kikubwa cha goalkeeper tunazungumzia wa Kagera Sugar. Bila yeye huenda kipindi cha kwanza tungeshuhudia magoli mengi zaidi yakiweza kufungwa kwa upande huo. Lakini kubwa zaidi tunakusihi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.